Mwaka wa kwanza ndio mwaka mgumu zaidi katika maisha ya ndoa. Kwa hivyo unapomwacha mkeo kabla kupita mwaka, ina maana bado hujajua. Mwaka wa kwanza ni mwaka mgumu zaidi, ndo bado mwasomana, ndo bado mwajuana tabia. Ikhtilafu lazima ipatikane kati, haiwezekani mume na mke kuwa sawa katika kila kitu, kuwa mtapenda kitu kimoja, fikra zenu zitakuwa ni sawa. La, yatosha kwa kimaumbile mwatofautiana, na tumetaja katika juma iliyopita. Tumesema mume akili yake ni dawarani, ni mzunguko, yani mwanamke afwan, akili yake ni dawarani, anaweza kufanya mambo 10 kwa wakati mmoja. Mwanamume hawezi, akili yake ni tatabu, atakafanya jambo baada ya jambo. Tumesema mwanamke yeye anatanguliza mahsusat, anaathirika na mahsusati, mwanamume anaathirika na maakulati. Vile vile mwanamke anapenda kwa kusikia, mwanamume anapenda kwa kuona. Chukua hiyo. Mwanamume anapenda kwa kuona, yani anataka mkewe amvalie nguo nzuri, ajipambe, nini. Na hili tatizo liko kwa wake zetu, hawajui kujipamba mpaka wakienda maharusini. Hakuna siku lillahi mtu atakwenda saluni aseme mimi nampambia mume wangu leo. Haitokei hilo, isipokuwa kwa wachache sana. Na mume anapenda kwa nini? Kwa kuona. Arudi nyumbani umevaa vizuri, umejiweka vizuri. Sio arudi nyumbani umkana dera lako kutoka asubuhi, wanuka jasho la jikoni. Na kinyume, mwanamke apenda kwa kusikia. Mwanamke, na nikisema hivi simaanishi kwa usimvalie vizuri, mvalie, apenda vile vile. Ibn Abbas asema inni la atazayyanu limraati kama uhibbu an tatazayyana li, mimi nampambia mke wangu kama vile napenda yeye anipambie. Naam, jipambe sawa, akuone vizuri, lakini apenda zaidi mwanamke kwa kitu gani? Kwa kusikia. Ataka kupata maneno mazuri, hayo ndo anomvutia zaidi. Kuna watu wakiingia nyumbani utasema midomo mpigwa palasta ama ntiwa zipo, hawajui kutamka maneno mazuri. Kuna mfalme mmoja, waziri wake alikuwa na mwanamke ama mke ambaye kwamba ana mwili mzuri sana. Akimwangalia mke wake mfalme, amuona mke wake amekonda sana. Akamwita yule waziri wake, akamwambia, huu mkeo unamlisha nini? Mimi vyakula vyote vipo huku kwenye kasri yangu, lakini mke wangu hanoni, amekonda kabisa, mifupa yaonekana. Huyu mkeo amlisha nini ili na mimi nikafanye kule? Yule waziri akamwambia, nampa nyama ya ulimi, nampa nyama ya ulimi. Basi mfalme alitoa amri kuchinjwe ng'ombe 100, kuliwa ulimi tu nyumbani. Kukaliwa ulimi hapo, mke hakunona, alibaki vile vile. Baada ya muda amuita waziri wake, akamwambia, wanichezea sio? Wanaambia nyama ulimi anaonesha, na mimi ninachinja ng'ombe 100, amekula ulimi huyu mwezi mzima hajanona. Akamwambia, nyama ulimi yani maneno mazuri, maneno matamu. Naam. Kwa hivyo mke anapenda kwa kusikia, mume anapenda kwa kuona. Unapomwacha mkeo ndani ya mwaka wa kwanza, umeacha kitu ambacho kwamba hujakijua. Kwanza kaeni, musomane, mujue namna gani mtaendeshana kwa ikhtilafati.